Basi baada ya muda mrefu sana kupita, ndipo mlango wa chumba cha upasuaji ulifunguliwa. Kisha daktari alitoka akionekana amechoka sana. Wote waliinuka. Waliinuka kwa haraka. Dokta, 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 tafadhali nini kinaendelea? Kelvin aliuliza, huku moyo wake ukidunda kwa nguvu, ukidunda kwa nguvu isiyo ya kawaida. Daktari aliwatazama kwa sekunde kadhaa, kisha akawaeleza, tumefanikiwa, mtoto yupo hai, amepona. Lakini hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 6. Na sasa tunaenda katika sehemu ya 7 ambayo ni sehemu ya final ya simulizi hii nzuri ya Laana ya Familia. Hii ni Simulizi TZ. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi na la kuzingatia, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Na sasa tusonge katika mwendelezo wa mwisho wa simulizi hii. Lakini nini dokta? Lakini nini? Lakini mama bado yuko. Mama bado yupo kwenye hali mbaya sana, ila tunaendelea kupambania. Kelvin alihisi miguu yake ikilegea, kisha akamueleza, dokta, naweza kwenda kumuona tafadhali? Ndiyo, lakini kwa dakika chache tu. Basi Kelvin aliingia chumbani polepole. Aisha alikuwa amelala kitandani, tena akiwa na hali mbaya. Mashine zilikuwa zimeunganishwa katika mwili wake. Alipofumbua macho na kumuona Kelvin, machozi yalimtoka. Kelvin, mtoto wetu, alisema kwa sauti dhaifu. Kelvin alianza kulia, kisha akamweleza, nisamee, nisamee Aisha tafadhali. Aisha alitikisa kichwa kidogo, kisha akamweleza, usilie, usilie tafadhali. Ndipo Kelvin alimshika mkono Aisha na kumweleza, Aisha, haya yote ni makosa yangu mimi. Hongera Aisha, hongera kwa kumleta mtoto. Hatimaye amekuja mtoto, na namuomba Mungu mtoto huyu akawe heri na baraka kwetu sote, na akafute laana yote ambayo ipo katika familia hii. Walitazamana kwa muda mrefu huku machozi yakiwatoka, na kwa sekunde hiyo walisahau hata ukweli ule wa damu iliyokuwa inawaunganisha. Basi Aisha alimwambia Kelvin, tazama, hatimaye unaitwa baba kwa mara ya kwanza, tena kwa mara ya kwanza. Basi baada ya Aisha kumaliza kusema maneno hayo, ndipo ghafla Mama Tunu, shoga yake na Mama Aisha, aliingia wodini ghafla. Wala sio kwa mara ya kwanza huyo. Huyo mtoto ni wa pili. We mama, unasemaje wewe? Aisha aliuliza kwa kuhamaki mno. Hapana, nimeropoka tu. Ndipo Aisha alinyanyuka kitandani tena bila kuelewa. Alichanganyikiwa mno. Ghafla akamrukia, kisha akamshika bilauzi yake aliyokuwa amevaa, akamuuliza, wewe mwanamke, wewe Umepata wapi ujasiri wa kunieleza hivyo? Umejisikia ulichokisema wewe? Eh? Umejisikia? Kelvin, mbona sielewi na wewe umekaa kimya ikiwa mimi naongea? Eh? Kuna ajenda gani hapa? Eh? Kuna kitu gani kingine ambacho mimi sielewi? Ina maana una mtoto mwingine wewe nje na uniambii? Eh? Jamani, kwa nini kila siku mimi? Hapana. Hapana, sio hivyo. Mama Tunu alidakia. Sasa kumbe nini? Naomba niambie ukweli. Niambie ukweli kabisa. Aya, basi sawa, nitakwambia. Tulia kwanza. Mlango wa wodini ukasikika ukiwa unafunguliwa. Alikuwa ni mama yake na Aisha. Na hapo Aisha ndipo aliona kama dunia imemuelemea. Mama, mama, kwani kuna siri gani nzito ambayo mimi sijui? Eh? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea mpaka leo mimi sielewi? Kwa nini mimi sijui? Eh? Kwani mimi sistahili kuelezwa? Hivi kuna kitu gani ambacho mimi mnanificha na kunifanya nijione sio wa thamani katika hii dunia? Sasa leo nataka kujua ukweli wote. Mama, niambie ukweli. Mama Tunu ameniambia na anataka kuniambia. Basi ndipo Mama Tunu alitokea kwa mbele akijaribu kumtuliza na kumwambia, mimi nitakwambia ukweli. Nitakwambia ukweli leo, kwani ukweli siku zote humweka mtu huru. Ila uniahidi jambo. Jambo gani hilo? Utalipokea kwa mikono yote miwili. Sikia, niambie muda huu huu, nataka kujua. Mama Aisha alikuwa pembeni, machozi yakimtoka, huku Kelvin akiwa hajui nini cha kufanya. Aisha mwanangu, unayemwona hapo Kelvin ni baba yako. Unasemaje? Mama Aisha alisema kabla hata ya Mama Tunu hajaongea chochote. Unachokisema unamaanisha mama? Nipo kwenye usingizi ama naota? Niambie ukweli. Mungu wangu, huo ndo ukweli sasa. Basi Aisha alisimama akimsogelea Kelvin, lakini kabla hajafika na kumshika, Aisha alidondoka pale pale na kupoteza fahamu. Kelvin alikimbia moja kwa moja kwa daktari na kumuita dokta. Alipofika aliomba watu wote watoke nje. Mama Aisha presha ilimpanda, alikuwa haelewi nini afanye. Hatimaye na yeye akapoteza fahamu pale pale. Wakamchukua na kisha kumpeleka moja kwa moja wodini. Kisha naye akapewa kitanda kwa ajili ya mapumziko. Basi baada ya dokta kutoka katika chumba cha Aisha, Kelvin alinyanyuka kwa haraka akiwa na Bosco. Yes doctor. Naam doctor. Tafadhali. Mgonjwa wangu anaendeleaje? Samahani sana. Wewe ni nani kwa mgonjwa? Mimi ni mke wangu. Mimi ni mke wangu. Okay. Tafadhali naomba unifate ofisini kwangu. Kelvin alifika mpaka kwenye ofisi ya dokta, akabisha hodi na kuingia moja kwa moja kwa dokta. Naam dokta, samahani, tafadhali kaa chini. Dokta alimueleza. Mgonjwa wangu anaendeleaje? Mgonjwa wako amepatwa na mstuko. Mstuko ambao umekuwa hatari sana, tena hatari kubwa, na hivyo imeenda kuharibu nerves ndani ya kichwa chake. Kwa hivyo dokta, usiniambie mke wangu amekufa. Sitaki kabisa kusikia hiyo taarifa. Tafadhali, sitarajii. Aisha hawezi kufa.
Hapana, nimesema hapana. Tafadhali naomba unisikilize. Dokta alimtuliza taratibu, kisha akamwambia, mimi sijakwambia kwamba amekufa, ila nimekuomba unisikilize ili upate kunielewa. Nisikilize kwanza kijana. Taarifa iliyokuwepo ni kwamba mkeo ameaga dunia. Kelvin alinyanyuka kwa spidi kubwa sana na kumkunja dokta. Wewe nisikilize, nimekwambia mke wangu mimi hawezi kufa hata kidogo, hawezi kufa kabisa. Unajua jinsi gani ninavyompenda mimi? Unajua jinsi gani nilivyopitia magumu na yeye mpaka kufikia hii leo? Basi akajishtukia kidogo, akashusha pumzi. Dokta, kwani ulichokisema ni umemaanisha hivyo? Au nipo usingizini? Samahani sana, huo ndio ukweli kabisa. Kelvin ilibidi ayapokee majibu hayo tena kwa huzuni kubwa, na alipotoka chumbani aliona mwili wa Aisha ukiwa kwenye kitanda unaelekea monchwali. Macho amefumba, mwili mzima amefunikwa na shuka. Kelvin alilia sana, alilia mno. Alijikuta yupo chini bila kuelewa. Ndipo Bosco aliwahi kumwokota kabla hajadondoka chini kabisa, kisha akamtoa nje. Kaka, hii ni mitihani ya maisha. Kazi ya Mungu haina makosa. Inabidi kulipokea, kwa sababu maisha ni kama fumbo. Ni kama fumbo. Ukilia sana utakuwa na kufuru. Najua inauma na inaumiza. Nimesema hapana, haiwezekani. Why? Kwa nini mimi kila siku? Kwa nini mimi? Mwanangu ataishi vipi mimi? Mtoto wangu atalelewa na nani mimi? Najuta kuzaliwa mimi. Naumia, naumia kaka. Maisha haya mpaka lini? Leo laana hii inaniumiza. Hakika itaendelea kututafuna mpaka lini? Mpaka lini? Kelvin alilia kwa machozi mno. Alionyesha masikitiko ya hali ya juu. Hakika yalikuwa ni mateso mazito, mazito mno. Alifadhaika mno. Alilia, aliumia, alizungumza mengi juu yake na Aisha, mwanamke ambaye walikutana Saudi. Baada ya muda wakaanza kuwa na mahusiano, lakini kumbe alikuwa ni mtoto wake, lakini vile vile alikuwa mdogo wake. Lakini hayo yote wakati anaendelea alikuwa hajui mpaka pale alipokuja Tanzania, ndipo akagundua ya kwamba alikuwa ni mtoto wake na pia alikuwa ni mdogo wake, kwa sababu aliwahi kutembea na mama yake bila kuelewa wakiwa wamelewa. Basi alitulia. Baada ya kurudi nyumbani, waliendelea na taratibu za maziko, huku mama yake ambaye Bi Neema, yani mama Aisha, akiwa bado yupo hospitali. Zaidi ya wiki moja ilipita, alirejesha fahamu akiwa hana kumbukumbu vizuri. Kelvin aliamua kumchukua mtoto ili akae naye pamoja na mama yake. Lakini huo ndio ukawa mwanzo wa maisha mapya ya Kelvin. Kelvin aliamua kunywa pombe kupita kiasi. Aliamini ya kwamba kufanya hivyo itapoteza mawazo ili ahisi maisha mapya. Basi siku moja Kelvin alikuwa amekunywa pombe kupita kiasi. Alilewa sana. Alilewa kiasi kwamba alikuwa hajitambui. Yaani alilewa kuliko kawaida.
Aliporudi nyumbani, alimkuta mama yake akiwa amevaa kanga moja tu, akiwa anatoka kuoga. Basi Kelvin alijikuta akichanganyikiwa bila kuelewa. Alifunga mlango na kumwambia, wewe mwanamke wewe ndiyo chanzo cha mateso yangu yote. Wewe ndio chanzo cha maumivu yangu yote. Sasa mimi leo nahalalisha kuwa wewe ndiyo mke wangu. Bi Neema alishtuka. Alishtuka sana baada ya kusikia hivyo. Kelvin mwanangu, mimi ni mama yako. Tafadhali. Alijaribu kutaka kukimbia ili aingie chumbani kwake, lakini Kelvin alionekana kuzamilia. Ndipo akamkamata na kumzidi nguvu. Kelvin alimzidi nguvu mama yake. Kwa mara nyingine, Kelvin alitembea na mama yake, lakini safari hii haikuwa kwa hiari ya mama yake, bali kwa kumbaka. Kelvin alimfanyia kitendo cha kiunyama mama yake. Ilisikitisha sana. Baada ya hayo yote, Bi Neema alilia sana, alilia mno. Mwanangu Kelvin, umenifanyia kitendo hiki ikiwa mimi ni mama yako mzazi. Najuta kukuleta duniani. Hakika nailaaniwa siku niliyokuleta duniani. Nitakuchukia maisha yangu yote. Na kuanzia leo wewe sio mwanangu. Sikutaki. Basi ghafla mvua kubwa ikaanza kunyesha. Kelvin akajikuta akicheka cheka ovyo bila kuelewa. Kelvin alitoka nje huku akiimba nyimbo zisizoeleweka. Alikuwa kama mtu anayeonekana anataka kuvurugwa. Alianza kuchezea matope barabarani, yaani kwenye mvua kubwa, hali ambayo haikuweza kueleweka. Kesho yake asubuhi, Kelvin alianza kuzurura kwenye dampo mbalimbali za jiji. Bosco alipokutana naye, alijaribu kumsalimu, lakini kumbe ilikuwa ni sawasawa na kuandika mbili kwenye maji kisha kuichungulia. Kelvin laana ilikuwa imemuingia. Hatimaye Kelvin amekuwa chizi. Alizurura huku na kule akiwa haelewi, hajitambui, hajui hili wala lile. Maisha yake yote yalilaaniwa. Yalijaa maisha yake laana juu ya laana. Siku moja mama yake akiwa barabarani alimuona Kelvin akiwa karibu na dampo, akiwa anaokota okota makopo na vitu visivyoeleweka, akiwa anachezesha. Lakini muda huo mama Kelvin alikuwa amembeba mjukuu wake. Alishtuka sana, alilia, aliumia sana kumuona kijana wake Kelvin akiwa katika hali ile. Hakuwahi kumuona, hivyo ilikuwa ni kwa mara yake ya kwanza kumuona mtoto wake wa kumzaa akiwa chizi. Alikuwa tu akisikia habari. Aliumia, alilia, alilia sana. Yote mimi ndio sababu, yote mimi ndio chanzo. Nisamehe mwanangu, nisamehe mimi, ingawa sistahili kusamehewa. Ile hali akiwa na stress nzito, mawazo yakimzongazonga ndani ya kichwa chake, akawa anavuka barabara bila kutazama vizuri, lakini ghafla kishindo kikubwa kikatokea. Hatimaye akapata ajali. Alikimbizwa hospitali kwa haraka, mtoto akiwa pembeni yake.
Bosco baada ya kupata taarifa alikimbia moja kwa moja hospitalini kushuhudia nini kilichokuwa kimetokea. Nimekuja kumwona mgonjwa wangu ambaye amepata ajali na mtoto. Aha, ni mama hivi? Ndiyo. Aisee kijana, pole sana. Yule mama amefariki dunia, ila mtoto yupo kwenye uangalizi wa madaktari. Bosco aliishiwa nguvu, alidondoka chini. Alikuwa na masikitiko makubwa yasiyo kawaida. Aliwaza, familia ya Kelvin imeteketea kama kijiti kwenye moto. Mungu wangu, Mungu wangu, isaidie hii familia. Basi baada ya muda Bosco alikabidhiwa mtoto. Mtoto alikuwa anaendelea vizuri. Kisha maziko yakafanyika. Mama Aisha ambaye ni mama Kelvin akazikwa. Bosco rafiki yake na Kelvin akabaki na mtoto akimlea, huku Kelvin akiwa chizi. Hii ni laana ya familia. Familia ya Kelvin, Mama Aisha, yani Neema, imeteketea kwa laana. Kuna muda pombe inaweza ikawa chanzo cha matatizo. Wazazi wasipokuwa makini wanaweza kuwa chanzo cha maisha mabovu kwa watoto wao. Hii ni Simulizi TZ. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Huu ni mwisho wa simulizi hii, lakini ni mwanzo wa simulizi ijayo. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante na nikutakie usikilizaji mwema wa simulizi zijazo. Asante na kwa heri.